Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya Simba. Utajaribu kufanya kitu, kuambiwa maneno mazuri yenye kukufariji, kumtuliza mtu hali yake. Utafanya kitu chenye kukupa matokeo ya haraka, kukumbushiwa kazi uliyoiacha, maoni yako kufuatwa, kupendekeza kufanyike uboreshaji, kutoa suluhisho la jambo, kumwepuka mtu mwenye maneno ya dharau, mtu kuirejea tabia uliyomkanya. Nyota ya Mshale. Kutamani kumwelezea mtu ukweli. Utapewa taarifa na mtu kuwa yuko safarini. Kukamilisha jambo lako. Kumkabidhi mtu kitu. Kushauriwa kutumia kitu chenye faida mwilini mwako. Kuhisi umeona kitu kilichoishia kwa haraka. Utafanya utetezi. Kufanya kitu chenye heri na kufaidika kwa mapokeo mazuri. Kupatiwa haki yako. Mtu atakuwa mnyenyekevu sana kwako. Nyota ya Punda. Mtu kuwa na haraka sana na kutomwelezea mambo yako. Kuhisi mtu atakuona ni tapeli au mbabaishaji wa jambo. Kuipoteza nafasi nzuri kwa mtu. Kupatwa na kwikwi. Kuna mtu umpendaye anakufikishia taarifa kuwa yuko na simanzi na kuukumbuka uwepo wako. Utapishana na mtu na kumuhisi si mtu mzuri. Kuona unapuuziwa. Macho yako kuwa ya njano sana kwa ugonjwa. Kuhisi umemuumiza mtu kwa maneno yako. Nyota ya Kaa. Hutoamua kitu kwa haraka. Kufikishiwa kitu ulichokuwa unakitaka. Kumchunguza mtu. Kufikishiwa habari nyingi na watoto. Kufichwa jambo ambalo ungeweza kuonesha usaidizi. Kusikia sauti ya mbwa akibweka sana, hasa ukiwa karibu naye. Anakujulisha jambo la hatari usipokuwa makini. Kuna mtu atahitaji utetezi kutoka kwako. Utakuwa mwenye hofu kwa muda. Nyota ya Samaki. Kukuta ujumbe wa mtu aliyekupigia usiku sana wakati umelala. Kutumia dawa itakayokuwa na ugumu kukupa matokeo mazuri. Kutoa maelekezo ya kufika sehemu. Kuridhia jambo kwa haraka sana. Kuna mtu atakukera sana. Utashindwa kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Nyota ya Nge. Kufanyiwa usaliti. Mtu kushangaa kukuona. Kuianza upya kazi ambayo ulishaifanya. Kupunguza kutoa ahadi mpaka ufanye kwa vitendo. Kupanga kumpatia mtu kitu. Kutafutwa na mtu uliyeacha mawasiliano naye. Kutokuwa na wasiwasi wa jambo kwa kuwa unajua yatakuwa sawa. Kuhisi kusemwa vibaya. Kufuatiliwa au kuchunguzwa. Kupanga kitu kitakachowezekana. Nyota ya Ng'ombe. Kutajiwa kitu ndotoni na utakisahau. Kuwa mwanamitindo au mbunifu hodari. Utayakumbuka mahusiano yako yaliyopita. Mtu kutamani ajue maisha yako ya sasa au unapoishi. Kuweka nia ya kufanya jambo bila kumshirikisha mtu. Kufikiwa na mgeni. Mtu kuhitaji umfundishe kitu. Kulala kwa mashaka. Kujuliwa hali na watu wa mbali. Kukubalika kazini japokuwa baadhi yao wana wivu na wewe. Utapokea zawadi kwa wakati tofauti tofauti. Kulifanya jambo ambalo hukutaka kulifanya. Kuwa na uoga kukaa na mtu usiyemzoea. Nyota ya Mbuzi. Mtu kufika kwako kwa simanzi. Kufungua mgahawa mdogo. Kujitonesha sehemu yenye ubovu au maumivu. Kuwazia vitu vilivyopita. Kutamani upate muda zaidi wa kuongea na mtu. Kuungua na maji moto au kitu cha moto. Kutoa mashtaka kumuhusu mtu. Kuamini kitu kinachokujia kwenye hisia zako. Nyota ya Mashuke. Kitu ulichotarajia kuwa tofauti. Kujiegesha sana sehemu ambayo unakubalika na wengi na kuoneshea ushirikiano. Kuna kitu utakiona kitakupa mshangao. Utakuwa na nia ya kufanya kitu ila hutotekeleza. Kupigiwa simu kwa taarifa muhimu. Kushinda kesi. Nyota ya Ndoo. Kuingia sehemu na kuumwa kichwa sana.
Kukatazwa kufanya jambo. Kujikuta unamsikiliza sana mtu na kufuata matakwa yake. Mtu kuwa na kisasi na wewe. Utafikiria kitu kwa haraka na kujiepusha na jambo. Kupatiwa kitu utakachokikataa. Kuhitaji maelewano mazuri na familia. Tatizo la mtu kumrudia. Utakuwa mwenye kupata taarifa kwa hisia kabla ya kitu kutokea. Utapambana na mwenye shari na wewe. Nyota ya mizani. Anayekupenda atajitahidi kudhihirisha upendo wake kwako. Kutotaka kuonana na mtu kwa haraka. Kujizoesha kuwa mbali na mtu. Kuacha mtu afanye maamuzi anayoyahitaji. Katika familia kutatokea jambo la kuwakutanisha. Nyota ya mapacha. Kufuta ujumbe kabla haujausoma. Mtu kukuotea vibaya. Utachukizwa na kitu na utaamua kusema. Kuwa huru baada ya kuwa peke yako. Kutuliza hisia zako na kujua kweli kuna mahali ulikosea. Utakuwa na maongezi mazuri na mtu. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.